Bwana poa, inakuwaje?
Uko fresh.
Fresh kabisa.
Nimefurahi sana kukuona leo. Wewe ni mmoja kati ya watu wa karibu kabisa wa Mbosso.
Sure, kweli.
Speaking about wewe kuwepo, hii hatuwezi kuielezea kwa sababu Mbosso leo ni siku yake special, room number 3.
Yeah. Sure.
Unazungumziaje?
Kwanza imekuwa kitu kikubwa sana kusema kweli, na imekuwa kubwa kwetu sisi kama mashabiki wa Mbosso. Nikiachana na ujamaa, lakini pia mimi ni shabiki yake pia. Kwa hiyo kwa sababu tumekuwa tunasubiria huu kimya kwa muda mrefu na sasa hivi ndo amekuja na Room Number 3. Kwa hiyo tumekuwa excited kujua ametuandalia nini, kuna nini kwenye hiyo EP na vitu vingine. Kwa hiyo niko hapa mimi mwenyewe niko excited. Sitaki kusema najua vitu vingi, lakini I'm super excited na natamani kuona nini kimeandaliwa kwa sababu yetu sisi mashabiki.
Okay, sawa. Mbosso ni mshikaji wako na ulisha kufanya naye kazi before.
Nyingi.
Tunatamani kusikia kama kwa namna moja ama nyingine kwenye room number 3 Mocco Genius amehusika kwa asilimia ngapi, na kama hakuhusika unahisi kwa nini Mbosso safari hii hakumhitaji Mocco?
Ya, mimi sijahusika kama producer kwenye Room Number 3 na siwezi kusema kuna kitu gani, lakini nadhani kwa sababu unajua mkiwa mna tabia ya kurecord kazi mara nyingi, sio kila kazi inayorekodiwa inatokea itoke siku hiyo hiyo au kipindi iko iko. Kwa hiyo kuna selection ambazo zinafanywa kwa matumizi fulani, kuna selection kwa matumizi fulani. Lakini pia hata hivyo, kwa sababu sisi hatujarekodi muda mrefu kidogo, lakini tunaona kila siku, lakini haturekodi. Kwa hiyo unajua hivyo. Kwa hiyo nadhani kila kitu kiko sawa kwa sababu ya mimi nikiwepo hapa nimeshiriki.
Okay.
Yaani kuwepo kwangu hapa, kuwepo kwenye movement zetu, akiwa anafanya session na producers wengine, mimi nikiwepo najiona kama nimeshiriki. Sio lazima nikae kwenye kiti nipige na nini.
Usitaki kuniambia kwamba Mocco hata ku comment labda pengine umesikia moja kati ya ngoma ambazo pia ziko kwenye room number 3
No, mimi najua ngoma nyingi za Mbosso ambazo zijatoka, lakini kuhusiana na Room Number 3 mimi mwenyewe kusema kweli niko excited. Tunaongea tu hivi, bwana vipi poa hivi, lakini hatujakaa chini. Mimi kusema kweli sijafanya chochote, nisiwe mwongo. Sija kasema mbona kama yaani mimi sijafanya chochote. Kwa hiyo ushiriki wangu ndo kwenye story tu, maongezi na nini tufanye, lakini sio kwenye kuhusu ngoma. Kwenye vitu tu vingine ambavyo nadhani very personal, sio vitu.
fanya na Mbosso asilimia kubwa ni baibuda fulani hivi, sio ngoma ambazo pia tumezoea sasa hivi kumuona kwa asilimia kubwa ameinvest sana kwenye piano.
Sure.
Unazungumzaje kumuona Mbosso kwenye piano mara kwa mara, kwa sababu pia unausha fanya naye kazi za baibuda mara nyingi sana?
Mimi hapa ni good friend kwa Mbosso. Mimi napenda sana kuona movement za vijana na mtu kama Mbosso. Super talented. Nadhani kipindi ambacho nafanya Baibuda watu wengi hawakuamini kama anaweza kuja kutana kufanya kitu kingine na kikawa noma kabisa. Lakini akaja katana akafanya mapiano na nini makunguru manini mangoma yote ambayo ameyafanya amehit. Kwa kwangu mimi ni furaha kubwa sana. Mimi furaha yangu sio kufanya tu production na Mbosso kila siku, ni kuona sisi kama vijana tuna take over, tunafanya vizuri kwenye industry na vitu vya namna hiyo. Mimi ushiriki wangu nadhani umeonekana, kipaji changu watu wanakijua. Yaani kwenye Msawa Production hamna kitu kipi ambacho naweza kusema mimi siwezi fanya. Mimi nafanya kila kitu na watu wanajua. Kwa hiyo mimi nafurahia kuona movement zake kwa ujumla.
Okay.
Haijalishi kwa sababu Mocco amefanya au Mocco hajafanya, no, yani mimi nafurahi tu kuona akiwa anafanya kazi zake, kazi zinaenda zinafanya vizuri. Nadhani ni miongoni mwa watu ambao tunzi zao zinapendwa na kila mtu. Yaani wewe ukitaka kuona kama Mbosso ni msanii fulani noma, afu watu kama kuna namna kama wampage heshima yake, wewe post picha ya Mbosso na mtu yote, safi, sema tu hapo mtunzi noma nani? Unajua zile, utaona tu reaction za watu na nini. Kwa hiyo mimi namkubali sana.
Okay. Sawa. Kitu gani kinachelewesha kufanya kazi wewe na Mbosso, kwa maana kwamba collaboration, umefanya ngoma na Marioo, ulifanya ngoma na Alikiba, lakini hatujawahi kusikia pia ngoma kati yako wewe na Mbosso.
Kusema kweli mimi ndio miongoni mwa wasanii ambao wana collab nyingi sana. Mpaka kuzitoa muda mwingine najistukia. Kwa hiyo swala la kufanya collab na Mbosso vya jikoni tuviache tu jikoni kusema kweli. Lakini mimi nimefanya ngoma na wasanii karibu ni wengi sana hapa nyumbani na nawashukuru kwa ushiriki wao na nini, wamekuwa wakishiriki vizuri, wakinisupport, tukifanya kazi tuna push pamoja na vitu vya namna hiyo. Nilikuwa pia nataka nibakishe nisifanye kazi na watu wote kiasi kwamba kuna siku hata cha kutoa na kuwa sina. Unajua hivyo. Kwa hiyo tunatoa, tunasubiria, tunatoa, tunasubiria ili siku hata nikitoa excitement iwepo kwenye kazi. Isiwe tena kwamba hii tushazoea, yani isiwe kawaida.
You mean pia mlisha rekodi, sio?
Hapana, hatujarekodi.
Tuambie bwana Mocco, sio mbaya hata kidogo, hata kama mlisha rekodi labda.
Hatujarekodi. Yeah. No, kwa sababu mimi na Mbosso tumeanza kurekodi muda mrefu sana. Yaani sisi tuna kazi nyingi. Ila sio kazi ambazo tumepanga tutoe hivi karibuni. Lakini si kurekodi ni nature yote. Sasa si ni.